Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, ikiwa ni Agosti 23 siku ya Ijumaa, ikumbukwe tu leo ni siku ama ni birthday ya msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava all the way from WCB, Wasafi Classic Baby wanavyojiita wao. E bana, huwa anaenda kwa jina la Rayvanny ama Vanny Boy all the way from Mbeya Green City na issue kama zile pale. E bana, ni birthday yake bana, kama unaweza kudropisha comment yake awali yeyote kama happy birthday to Vanny Boy ama hongera kwa kuongeza mwaka mwingine, hongera kwa Mungu kwa kumuonekania. E bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila shaka kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana na itakuwa imekaa mzuka, yani fresh. Eh bana, mimi I go by the name of SlimDR_255 kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu as I told you. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Eh bana, tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni pre-party ya baby shower pale Western Coral Beach, naweza nikasema pale Dar es Salaam, ni pre-party ya baby shower Tanasha Donna na DiamondPlutnumz. Sasa jana kuna mastaa kibao waliweza kuibuka na watu waliweza kunyuka zile white pamba na ishi kama zile pale. Sasa vimejiri vitu vingi sana. Kabla sijaingia ndani, kiufupi Rayvanny na alikuwepo na aliweza kuzungumza maneno yake mawili matatu, lakini kikubwa aliweza kuzungumza kuhusiana na mtoto huyu hapo ambaye Diamond na Tanasha wanajiandaa kumpokea. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Rayvanny alionekana kabisa ameandika kabisa birthday boy, na katika baby shower ile pale alizungumza na kusema kwamba mimi hapa sitakuwepo kwa muda mrefu kwa sababu leo ni birthday yangu na mimi natakiwa nikajiandaa na kusetu tu vitu fulani fulani hivi. Kwa hiyo nipo hapo kuwakilisha wenzangu, lakini muda si mrefu naweza nikajikataa na nikasepa. Hayo ni maneno ya Rayvanny ambayo aliweza kuzungumza, lakini tunafahamu hivi sasa HARMONIZE ana msukosuko ama kuna masekeseke linalomkumba HARMONIZE kusemekana kwamba anataka kujitoa WCB. Je, unajua kitu gani kimetokea? Bana, HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram ameonekana amemposti Rayvanny na kuandika caption ambayo kifupi ni ya upendo na ni nzito kiukweli kama ukiweza kuifuatilia na kuingia kiundani zaidi. Lakini awali ya yote ama kabla ya yote, HARMONIZE alivyosemekana ama tetesi zilizosikika kwamba anataka kuondoka WCB, Rayvanny naye katika moja kati ya interview ambayo aliweza kugongwa na kuulizwa maswali kuhusiana na issue hiyo hapo na kuulizwa kwamba vipi kuhusiana na comment za HARMONIZE kuondoka WCB, unaweza ukazungumza nini na issue kama zile pale. Lakini Rayvanny alisema hata mimi mwenyewe naweza kuondoka WCB kwa sababu hamna kitu ambacho nashindwa kufanya mwenyewe, mameneja ninao na issue kama zile pale, ila WCB ni taasisi, yani ye mwenyewe anaweza kaondoka WCB lakini akitaka. Lakini ukiangalia pia WCB inasimamia vizuri, ila akiona kama wanazingua anaweza akaondoka, ila kwa hivi sasa anaona yuko fresh tu na ishi kama zile pale. Hilo ni swali ambalo aliweza kuulizwa kulingana na kile kitu ambacho kipo kwamba HARMONIZE anataka kuondoka WCB na ishi kama zile pale. Watu wakachukulia katika njia mbili tofauti, lakini njia mbili tofauti ile mbaya zaidi wakasema kwamba design fulani hivi anamponda na kumkandamiza HARMONIZE. Sasa HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti Rayvanny na kuandika kwamba Vanny, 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 happy birthday bro, na akamwambia I love you na akamwandikia love you bro. Hivyo ndivyo alivyoweza kumalizia kwa kumwandikia Vanny Boy, yani Vanny, Vanny, Vanny Day, love you bro, na kwa kumalizia kwa mtag na love ya kutosha. E bana, hiyo ni caption ya HARMONIZE kwa Rayvanny alivyoweza kumuonesha jinsi gani ambapo ameshindwa kuzuia hisia zake juu ya issue hiyo hapa ama happy birthday yake ya Rayvanny. E bana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Pia Wasafi wameweza kumwish. E bana, usite kunifahamisha mimi ama kudropisha comment yako kama neno happy birthday Rayvanny na kitu chochote ambacho Unaona kinafaa kuniambia ama kudropisha comment yako chini ya video hii hapa. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa vyema sana. E bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Ni follow pale Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Itakuwa imekaa vyema sana. Hadi wakati mwingine tena, mea mauchio, yani bye, ciao.